This is BMTV online channel.
Kuhusiana na swala la elimu. Madiwani wanyonge mpaka sasa hivi, ukiangalia wenye viti wao wa serikali za mitaa na wenyewe ni wanyonge, wanataka kusikia Tabasamu anasema nini juu ya hili jambo. Jamani, mpango wangu niliwaambia katika kampeni, tutaimarisha sekondari zetu, na katika kuimarisha sekondari zetu ni kwamba tutaweka levo ya mwisho kuwa na madarasa 24 kwenye hili jimbo. Zaidi ya madarasa 24, hiyo shule itakuwa imejaa. Lazima tujikite kujenga shule nyingine. Swala la kuwahamisha watoto wadogo, binti ana miaka 12 amepelekwa kuanza darasa la kwanza ana miaka 5, na mabinti wanakuwa, anamaliza darasa la 7 ana miaka 12, mwaka wa 13 anapata uhamisho kutoka kwenye familia yake, anapelekwa kwenda kupangiwa nyumba ajitegemee Busisi. Kwa utawala wa Tabasamu wataniua, hilo jambo halitawezekana katika hili jimbo. Ukisikia mzaha, huu ndio mzaha. Ukisikia kuonewa, huku ndio kuonewa. Ukisikia wananchi wanakwenda wanakuwa mateka kwenye nchi yao, huku ndio kuwa mateka kwenye nchi yao. Mimi Tabasamu siwezi kukubali. Kama mmenitanguliza mbele kama mbunge wenu, naomba kwanza hivi ninavyozungumza na nyinyi, endeleeni sana kuniombea Mungu. Jambo hili leo ndio mwisho wake. Kama ulitoka Mwabaruhi, peleka mtoto wako Mwabaruhi sekondari hapo hapo, na mie aliyekataa kumpokea mtoto wako. Kama ulitoka Ibisabageni sekondari, peleka mtoto wako Ibisabageni sekondari. Hakuna kuondoka kwenda uhamishoni wakati wewe ndio umejenga shule ya Ibisabageni. Kuna watu wamefungwa wamekwenda Kasungamile kwa ajili ya kujenga shule ya sekondari Ibisabageni. Leo mtoto anaondolewa kupelekwa miaka kilomita 30, mtoto wa miaka 12. Tabasamu, mimi nitalia sana katika jambo hili. Jamani, Mungu atusaidie tuwaokoe hawa watoto. Ifikie mahala nyinyi wananchi, ikifikia tukizungumzia swala la maendeleo, basi tujitoe sisi wenyewe bila kusurutishwa na mtu yoyote, tukahudumie shule zetu, watoto wetu wawe huru. Inauma sana. Watoto 184 shule ya msingi Bukala wamejenga sekondari, wazazi wao wote wanapelekwa Busisi bila kujua atakula nini, bila kujua atalala wapi. Tabasamu we. Na mimi shuleni kwako hivi ninavyozungumza na wewe, napeleka pale mawe kwa hela zangu mimi kama mbunge, nitapeleka kwenye shule yako ya Ibisabageni. Darasa moja linajengwa kwa tipu 7 na kupa tipu 35 kuanzia sasa hivi. Watoto wa shule ya sekondari waliofaulu kwenda kutoka kwenye hizi shule zako za Ibisabageni, Pambaru na Bukala wanabaki pale pale. Na matofali nitakupa tofali 4200. Wananchi wako wa Bukala, kakaeni sasa, mjue mtaokoaje hao watoto wenu. Waweke hapo wakae nje, wasome juu ya mti, wakati hao wazazi wajue kwamba watoto wao wako nje. Na mimi nakwenda bungeni kupambana na serikali, pesa zitakuja, tutamaliza sekondari. CCM oye! Haya maneno gani haya yatanishinda na haya sifai kuwa mbunge mimi Tabasamu. Hata kuhamasisha maendeleo tu nitashindwa. Na mimi mwenyewe naingia mfukoni na bando za bati nitakupa pale bando 15 kuanzia wiki ijayo. Kapambane na wananchi wako mheshimiwa diwani wa kata ya Ibisabageni. Hili tumelimaliza, mpe maiki. Sasa ni makusudi ya lazima, pamoja na mambo mengine yote, nitatumia nguvu kubwa sana kuhakikisha Nyampurukano wanapata sekondari ndani ya mwaka huu wa 2021.
Asante sana mbunge.
Mheshimiwa Kaogo, kaa na wananchi wako na wenye viti wako nimewaona hapa. Endeleeni kujenga misingi mingine ya jengo la utawala na majengo mengine, maabara na kila kitu. Mawe, bahati nzuri kiwanja chenu kiko mlimani, mimi nakijua, Ndio diwani wa kata hii ya Mwanza, nimekwambia. Na wewe uliwaahidi wananchi hapa hadharani, nilikuja kukunadi hapa tunafunga kampeni, ukasema utavaa kiatu cha Tabasamu. Mimi navaa namba 11 na wewe unavaa namba 7. Sasa mzigo unao, tunatakiwa tujenge sekondari, tujenge dispensary. Mimi nitaanza, nitakupa tofali 4000 hapo mlimani, ukimbie kwa kasi, tuhakikishe watoto wetu sasa wa Nyampurukano wanapata shule yao. Sijui mbele ya safari tena itakuja igawiwe Nyampurukano tena kwenye jiografia tena, ikizaliwa kata nyingine tukose safari ya tukubali. Watu wa Nyampurukano, hebu nyosheni mikono hapa mlioko hapa.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.